Kwa nafasi yangu katika michuano hii ya SHIMMUTA, nimekuja hapa kuiwakilisha mamlaka nikiwa kama mwenyekiti wa timu ya TRA Sports Club ambayo inajumuisha timu ya mpira wa miguu, inajumuisha timu ya mpira wa pete na inajumuisha pia timu ya mpira wa kikapu. TRA, labda kwa wale ambao najua Watanzania wote wanaelewa kwamba TRA ni mamlaka ya mapato Tanzania ambayo kimsingi jukumu lake ni kukusanya mapato, lakini pia kuweza kuishauri serikali kuhusiana na masuala ya sera za kikodi. Sisi tukiwa kama miongoni mwa washiriki katika michuano hii ya taasisi za umma pamoja na taasisi na mashirika binafsi, tumeshiriki kikamilifu kwa njia mbili. Kwanza tumeshiriki katika michuano, lakini pia tumeona ni vyema kuweza kutoa nafasi ya mapato yetu kuyarudisha kwa jamii kama udhamini katika mashindano haya. Na tumefanya haya kwa sababu mbili kuu. La kwanza, tumehimiza michezo katika maeneo ya kazi kwa sababu tunaamini unapokuwa na wafanyakazi ambao ni wakakamavu na wafanyakazi wenye afya njema, ndio utafikia malengo yako katika ukusanyaji wa kodi, lakini vile vile kuweza kutimiza majukumu yao ipasavyo. Lakini pia tumeona umuhimu wa kuweza kutoa udhamini wetu katika mashindano haya ili kuweza kurudisha fadhila kwa wadau wetu ambao ndio chachu ya mafanikio yetu, na kama tunavyoelewa kwamba wote kodi ndiyo maendeleo. Kodi ndiyo maendeleo ya nchi yetu, na kupitia forum hii ya michezo ndio inatuweza kutuleta karibu na wale wadau wetu ambao ni taasisi za umma pamoja na mashirika na makampuni binafsi ambao ndio wanatuwezesha kufikia malengo yetu. Kwa hiyo tumekuja hapa mbali na kushiriki michezo, lakini pia tumekuja hapa ili kuweza kuwafikia wadau wetu ili kuweza kuhimiza kulipa kodi kwa hiari. Kulipa kodi kwa hiari ili kodi hiyo iweze kutumika kwenye kuleta maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo tunasisitiza mbali na kujiweka vizuri kwenye masuala ya afya, kwenye masuala ya michezo, lakini tunasisitiza na kuhimiza ulipaji kodi wa hiari ili kodi hiyo sasa iende ikakusaidie wewe mwananchi katika kuhakikisha tunaleta maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo tunawashukuru na tunaendelea kuwahimiza wananchi na wadau wote wa kodi waweze kulipa kodi kwa hiari ili mapato hayo yaende yakasaidie katika kujenga nchi yetu.
Jina langu naitwa Marcel Bitulo, natoka mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Tuko jijini Tanga kwa ajili ya kushiriki michezo ya wafanyakazi ya SHIMMUTA. Kwa mwaka huu inafanyikia jijini Tanga. Lakini mbali na hiyo, sisi tumekuwa wadau muhimu sana kwa hii shirikisho. Pale wanakokwama na pale wanakohitaji wanahitaji tunawashika mkono. Kwa maana kwamba lengo letu sana ni kuona taasisi nyingi zinakuwa na wafanyakazi wenye afya na kuleta tija kwenye taasisi zao. Kwa hiyo Ngorongoro kama mdhamini wa muda mrefu sana wa SHIMMUTA, tumeona na wakati huu kwa Tanga ambako tunajua kwamba shirikisho limepita kwenye wakati mgumu sana, kama unavyofikiria, ulikuwa kwenye janga la corona, wanachama wake wengi pengine wasiweze kushiriki na pengine hata hiyo bajeti yao isiweze kukidhi mahitaji yao. Kwa hiyo Ngorongoro kuona umuhimu ikawashika mkono kama ilivyo kawaida, na sasa tuko nao jijini Tanga.
Kwa jina naitwa Stanley Ohagile, ni katibu wa michezo wa shirika la umeme nchini TANESCO. Tumekuwa washiriki wa michezo ya SHIMMUTA kwa muda mrefu sasa na tunajivunia, lakini shirika kama shirika limekuwa likisapoti michezo sababu tunaamini kabisa michezo mahala pa kazi inaongeza ufanisi katika utendaji wa kazi. Kazi zetu sisi kama mnaofahamu ni kazi za kiufundi. Tunahitaji wafanyakazi ambao wako fiti kiafya, waweze kufanya kazi vizuri. Ndio maana shirika kama shirika linahimiza sana michezo mahala pa kazi. Kwa kutambua umuhimu wa SHIMMUTA, shirika limeona ni vema kwa kile kidogo ambacho linaweza likawa nacho liweze kusupport michezo ya SHIMMUTA kwa mwaka huu wa 2020.
Mkuu wa chuo cha afya St. David kilichopo Kimara Temboni, Dar es Salaam, anawatangazia nafasi za masomo kwa wale wote waliomaliza kidato cha 4 na 6 wanaotaka kujiunga na kozi ya utabibu au clinical medicine kwa intake ya mwezi wa 9.
Sifa za mwombaji: ufaulu wa alama D na kuendelea kwa masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Chuo kimesajiliwa na NACTE kwa namba za usajili HAS mkwaju 170. Chuo kina madaktari waliobobea katika mafunzo na maabara za kisasa. Mwanafunzi atapata nafasi ya kujifunza kwa vitendo katika hospitali za mkoa wa Dar es Salaam. Ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana chuoni. Vilevile fomu za kujiunga zinapatikana chuoni au kwa njia ya mtandao. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652 719 171 na 0787 747 815. Wahi sasa, nafasi ni chache.